نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd, ya ayyuhal muslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, ndugu waumini na ndugu wanadarasa wenzangu, ni siku nyingine tena kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala ametukutanisha katika kukumbushana, na leo insha Allah mada yetu inahusu kwenye jambo lisemalo uharamu wa vilevi na athari zake mbaya. Ndugu Waislamu, madawa ya kulevya limekuwa ni janga kubwa katika jamii na watumiaji wake ni wakubwa kwa wadogo, na bahati mbaya hata Waislamu nao wamejiingiza katika jambo hili, wamekuwa ni watumiaji, ni wauzaji na watengenezaji pia. Kwa hakika huu ni uovu mkubwa, na wamesahau kwamba wamepewa mwongozo na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran na pia katika sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu hawa wameupotezea mwongozo huo na kuendelea kufanya uovu huu kila uchao. Ndugu Waislamu, fa inna Allaha gharrama fa inna Allaha azza wa jalla harramata aki almuskarati walkumur. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kabisa kutumia ulevi, ameharamisha kabisa kunywa ulevi kwa kuwa ndani yake kuna uchafu na madhara mengi, na pia kuna shari nyingi, kwa kuwa ulevi unafisidisha akili za mja na inaangamiza mwili wake pia. Hebu tutazame madhara ya ulevi na pombe. Madhara ya ulevi kama pombe, bangi na aina nyingine za ulevi, jinsi zinavyowapeleka watu jela, jinsi inavyoharibu akili zao, wanavyokuwa machizi tunawaona barabarani na mahali kwengine, jinsi wanavyokuwa vibaka, jinsi wanavyokuwa mateja. Watu hawa kwa sababu ya ulevi wanashindwa kujituma, wanashindwa kufanya kazi, wamekuwa mateja na kubaki kuombaomba mabarabarani. Kwa kuwa jambo hili ni baya na ni ovu, basi ndugu Waislamu, tambua kuwa hawa wanaotengeneza, tambua kuwa madawa haya ya kulevya ni adui mkubwa ambao unawapeleka watu mahali pabaya kabisa.
Na uadui wake ni kwamba unakuwa umejiingiza katika mambo ya ushaitani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Quran sura Al-Baqara aya 217, wala yaziluna yukatilunakum hatta yarudunakum an dinikum in istata'u. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an ya kwamba wala hawatoacha kupigana, wala hawatoacha kupigana nanyi mpaka wawatoe katika dini yenu kama wakiweza. Kwa hiyo tambua uadui huu, hao ambao wanatengeneza madawa haya na ambao wanahakikisha madawa yanaenea kila mahali na watu wanatumia kwa ajili ya kujitengenezea uchumi mkubwa, basi tambua kwamba wewe Muislamu unaingia katika hasara kubwa ya kutoka kwenye dini yako. Na tutambue kuwa watu wanapata uchumi mkubwa na wanatengeneza fedha nyingi kwenye ulevi, na watu hawa wana nguvu kubwa, hata kupambana nao ni kazi kweli kweli. Na ni kwa sababu jambo hili ni uovu wa sheitani, ni uovu ambao ndani yake muna nguvu za kishaitani. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuhakikisha kwamba unapambana kujikataza wewe na kuwakataza wengine kwenye uovu huu, hata kama unapigwa vita. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha vilevi, ameharamisha vilevi. Na anatuambia tena katika Al-Baqara, baada audhu billahi minashaitani rajim, yasalunaka anil hamri wal maisar kul fihima ithmun kabirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanakuuliza juu ya ulevi na kamari, sema katika hayo mna dhambi kuu na mna manufaa kwa watu pia. Wa ithmuhuma akbaru min nafiihima, lakini dhambi yao ni kubwa zaidi kuliko manufaa yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kukemea swala zima la ulevi, swala zima la mtu kujiingiza kwenye mambo ya pombe, mabangi na aina mbalimbali za ulevi ambao utamfanya mtu uharibu akili yake. Kwa hiyo anatambua kwamba kuna faida ndani yake, lakini faida hiyo ambayo inapatikana madhara yake ni makubwa kabisa kuliko hayo manufaa au hiyo faida ndogo ambayo inapatikana. Ukiwauzia watu ulevi huo ambao una soko kweli kweli, ambao una fedha kweli kweli, utatengeneza uchumi, lakini madhara yake ni makubwa kabisa kwenye jamii. Unakwenda kuiharibu jamii. Angalia sasa vijana wanavyoharibikiwa, wanashindwa kufanya kazi, vijana wanakaa mabarazani, wanataka njia rahisi za kupata fedha, kuingia kwenye makamari, michezo mbalimbali ya kubahatisha. Watu hawa wanapotea, na upotevu huu ni kwa sababu ya mambo haya mapombe na kamari. Watu wengine wanatupa familia zao, wanalala wanashinda kwenye vilabu vya pombe na marafiki zao, na huku familia zikiwa zinahangaika na kuteseka. Ndugu yangu Muislamu, wako watu wengine waumini wanasema wanakunywa kidogo tu kwa sababu ya kuondoa mawazo, kwa hiyo wacha wapige kidogo, au katika sherehe zao ili ziwe nzuri, wanaona ni lazima walete kidogo, walau hata kidogo mambo haya, waletee hata wageni fulani fulani, walete hata champagne ili kuipa sherehe yao, kuifanya kuwa ya kisasa. Lakini tambua kwa hakika umekosea sana. Huo ni ulevi. Hata kama mna ulevi kidogo, tambua umekosea sana. Hata kama utakuwa umekunywa kidogo, bado hilo ni balaa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala haruhusu jambo kama hilo. Kwa hiyo elewa kwamba unamkosea Mungu na bado unayo nafasi ya kurejea. Rudi kwa Mola wako, kwa sababu umevutika, umeingia katika mila za kitwahuti ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa angalizo na ametutahadharisha. Rejea katika Qur'an, Allah anatuambia walan tarudha anka alyahudu wan nasara hatta tattabia millatahum, hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka pale mtakapofuata mila zao. Wewe ndugu yangu Muislamu, inakuwaje kwenye sherehe zako unaleta mambo ya mashampeni, unaleta pombe kwa wageni rasmi? Huoni kwamba unamkosea Mungu? Badilika, rejea kwa Mola wako. Mungu ni msamehevu na atakusamehe pale unapohitaji msaada wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi iliyowataja watu namna nne watakaoingia peponi bila ya hisabu isipokuwa watakapotubia, katika ile hadithi arba'atan yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wa arba'atan yadkhuluna an-nara bighairi hisabin illa an yatuba, isipokuwa watakapotubia. Basi katika hawa watu namna nne ambao wataingizwa motoni bighairi hisabin illa an yatuba, mmoja wao Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtaja washaribul hamri walau katratan, ni yule anayekunywa pombe japo tone moja. Kwa hiyo wewe unaojidanganya unakunywa kidogo tu kwa sababu ya kuondoa mawazo, kwa sababu ya kusherehesha jambo lako, basi tambua kwamba ni miongoni mwa wale watu wanne ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza katika moto wake bighairi hisabin. Basi tuondoke huko ndugu yangu, mimi na wewe tutoke, tujitoe huko. Ndugu Waislamu, ndugu wanadarasa, amka na tambua kuwa swala la madawa ya kulevya, swala la pombe, ambayo ndiyo mambo yaliyoshika kasi katika dunia hii, ambao ndiyo mambo yenye nguvu, basi hata wanasayansi wamethibitisha madhara ya ulevi kama pombe, na wameutaja ulevi huo kuwa ni adui namba moja wa mwanadamu. Na huu ni utafiti uliofanywa na wanasayansi wa Marekani na Ulaya. Imethibitika kuwa pombe hata kiasi kidogo, hata ukinywa kiasi kidogo kabisa, pia kunaleta madhara kwa mnywaji. Na hii ni ripoti Ni ripoti ya mabingwa wa fani ya utabibu katika kongamano lililofanyika huko Washington, Marekani, na wanasayansi hawa kwa kauli yao moja wakaitaja pombe kuwa ndiyo adui namba moja wa mwanadamu. Mfano wa wanasayansi hao ni Dr. Melvin, ambaye huyu ni mkuu wa utabibu katika kituo cha utafiti cha South Carolina. Mtaalamu huyu katika utafiti wake ameeleza ya kuwa unywaji pombe unaathiri sana ubongo wa mtu. Huyu ni mwanasayansi, katika utafiti wake aliyofanya kwa muda mrefu amegundua ya kwamba unywaji pombe unaharibu sana ubongo wa mtu. Sasa ndugu yangu, ni kwa nini wewe uharibu ubongo? Kwa nini uharibu hiyo neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi wanadamu, katika jambo ambalo viumbe wenzetu wengi hawakupewa? Sisi tumepewa thamani kubwa na tumepewa ubora mkubwa umati huu, sisi wanadamu wote. Mojawapo wa jambo ambalo limetupa thamani ni kupewa hii akili. Inakuwaje wewe uiharibu akili yako? Inakuwaje wewe uiharibu neema kama hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa? Na mtafiti mwingine katika wale watafiti wengi kwenye kongamano lile waliloleta ushahidi ya utafiti waliofanya ni Dr. Raymond Pennington, ambaye naye pia katika ripoti yake yenye kurasa 4 aliyoiwasilisha katika kongamano hilo anasema hakuna shaka kuwa pombe ndiye adui hatari sana wa mwanadamu, na wale wote wanaojigamba kuwa wao wanakunywa kwa nadra sana, nao pia wanajitumbukiza kwenye matokeo maovu kabisa ya adui huyu. Ndugu yangu, hawa ni wanasayansi. Hawa ni wanasayansi wakithibitisha ya kwamba ulevi, wakigusia hasa pombe, ni adui namba moja wa mwanadamu. Tathmini wewe mwenyewe namna ulevi unavyoondoa maadili ya jamii. Watu wanakosa maadili katika jamii. Watu wanakuwa watu hovyo sana kwa sababu ya mapombe. Kwa nini uharibu akili yako? Kwa nini uwe ni mtu hovyo? Kwa sababu ukose adabu, kwa sababu ya mapombe. Na tunaona watu wengi wakishapiga mapombe unawakuta wanakosa nidhamu kabisa, wanaweza kuzungumza chochote, mambo mabaya mabaya kwa sababu ya masuala ya pombe. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi na wewe tunapaswa kubadilika, tunapaswa kuacha kabisa mambo haya. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha ubaya wa jambo hili, yeye ndiye ametuumba akatupa mwongozo juu ya ubaya wa jambo hili na kwamba tuachane nalo kabisa. Katika Quran Sura Al-Maida aya ya 91, Allah anaendelea kutukataza, Allah anaendelea kuiharamisha vilevi, mapombe na aina zote, Akituambia baada ya audhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu innamal hamru wal maisaru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Allah anatuambia, enyi mlioamini, bila shaka vileo na kamari na masanamu na kupiga ramli ni uchafu wa kazi ya sheitani, ni uchafu wa kazi ya shetani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, kwa sababu huu ni uchafu na ni kazi ya shetani, basi jiepusheni nayo ili mpate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Allah ambaye ndiye ametuumba, ni Allah ambaye ametukataza jambo hili. Yeye anajua madhara yake na anatuambia sisi tuachane nalo kabisa ili tupate kufaulu. Ni maana kwamba ukijiingiza kwenye mambo ya pombe, ikawa wewe ni mnywaji, wewe ni muuzaji na kadhalika, basi umejiingiza katika hasara na hauwezi kufaulu. Kinyume chake, tuache mambo haya ili tuweze kufaulu. Na pia anasema mbora wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika hadithi yake anatuambia, la yashribul hamra hin la yashrabul hamra hina yashrabuha wa huwa mu'minin. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, hanywi pombe pale anapokunywa mtu huyo akabaki na imani katika nafsi yake. Kumbe pale unapokunywa pombe, basi wewe tayari umejitoa kwenye imani, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hanywi pombe pale anapokunywa mtu huyo akabaki na imani katika nafsi yake. Kwa nini tuingie kwenye mambo kama haya, ukiamini kwamba ni starehe, lakini tambua kwamba starehe hiyo Mungu ameikataza. Kwa nini mimi na wewe tusikatazike? Hata kama unaweza kuona ni starehe imekatazwa kutokana na madhara yake makubwa, basi hatuna budi tuiache, hatuna budi kama tulivyosikia kwenye hadithi hii, tujitahidi tuikatae pombe na vilevi vingine vyote ili tusije kutoka kwenye imani. Na pia kwa ubaya wa jambo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza tena akiongelea ubaya wa jambo hili, anatuambia akiuzungumzia ulevi, anatuambia kwamba katika maneno yake, annama sharba lam tukabbal salatuhu 40 sabahan, atakayekunywa ulevi hazitakubaliwa amali zake, hazitakubaliwa sala zake kwa muda wa siku 40. Yoyote atakayekunywa ulevi atambue kwamba hazitakubaliwa sala zake kwa muda wa siku 40. Wa iza mata fadahala nara kana halkan ala Allahi kana halkan ala Allahi an yaskiyahu min kinatul qibal. Na anasema, na anapokufa mtu huyu, wa idha mata, anapokufa mtu huyu, fadahala nara, akaingia motoni, kana halkan ala Allahi an yaskiyahu min kinatul qibal, basi akaingia motoni, Allah atamnywesha mtu huyu mausaha ya viwiliwili vya watu wa motoni, wale watu wanaunguzwa motoni. Kwa hiyo yale mausaha ya viwili yanayotoka kwenye viwiliwili vyao, mtu huyu atanyweshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuone Allah, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kujiingiza kwenye masuala ya pombe. Tusinywe pombe kwa sababu ni hatari kabisa, tutaziangamiza nafsi zetu. Katika ile siku ya malipo tutajikuta ni watu ambao watakuwa kwenye hasara, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuziokoe nafsi zetu na nafsi za ahli zetu na moto mkali uwakao ambao kuni zake amesema ni watu na mawe na vilevi vya aina mbalimbali. Tujitenge navyo, kuvinywa tusinywe, tusiuze, tusibebe, tusisaidie mtu kwa namna yoyote kwenye pombe, kwenye ulevi wowote ule, wala tusitengeneze. Kama ambavyo kama leo tunavyoona watu wanajisingizia kwamba nitafanyaje na mimi sina kazi, nitafanyaje kwamba kazi hii ndiyo ambayo inanilisha. Huo ni uongo, kwa sababu zipo shughuli mbalimbali ambazo unaweza kufanya na wewe Mungu akakupa riziki. Mungu amekupangia riziki zako tokea ukiwa tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo sio kweli kwamba ikiwa hautafanya biashara ya pombe, ukiwa hautakunywa pombe, kwamba wewe hautapata riziki. Huo itakuwa ni unafiki. Ni Waislamu wangapi ambao wanajua kabisa sheria imewakataza kujihusisha kwa namna yoyote ile na pombe, lakini Waislamu hawa wanatumia vyombo vyao kwa kubebea maulevi kama haya, mapombe, mabangi na malevi na aina zingine za ulevi. Wanatumia bodaboda zao wakisafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanatumia magari yao, mikokoteni yao wakisafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na Waislamu wengine ambao wanakunywa. Watu hawa wote waelewe kwamba wamejiingiza katika hasara kubwa, kwa sababu matokeo yake watu wakinywa mapombe yale watakwenda kuharibika kwenye jamii, wataiharibu jamii, wataleta ufasiki kwenye jamii, kwenye masuala ya uzinzi, kwenye masuala ya uhasharati mbalimbali, kwenye masuala ya wizi, kwenye masuala ya kuharibu akili ya mtu. Na wewe tambua kwamba mbebaji wewe utakuwa umeshiriki, nawe una madhambi yako. Kwa hiyo tusiharibu jamii, badala yake tuitengeneze jamii. Kila mtu kwa nafasi yake ahakikishe kwamba ameisimamia familia yake ipasavyo na kuhakikisha kwamba anaeleza madhara ya pombe, anaeleza uharamu wa pombe, namna ambavyo Uislamu, dini ya haki, dini inayoeleza haki, dini ambayo Inatoa mwongozo wa maisha ya mwanadamu, imekataza, nawe wakataze watu wako kadiri unavyoweza, wakataze rafiki zako kadiri unavyoweza, ili kila mmoja aachane na masuala ya pombe na ayachukie, kwa sababu ni uovu kama ambavyo tumesikia katika mafundisho ya dini yetu katika Qur'an na katika hadithi, kama tulivyonukuu baadhi yako maandiko mengine mbalimbali. Sisi tulinukuu baadhi, lakini tumeona hasara kubwa, tumeona mtihani mkubwa na janga hili ambalo linaleta matatizo kwenye jamii. Basi ni wajibu wetu mimi na wewe tuache mambo haya, na Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah, atutoe kwenye mambo haya na sote atuongoze katika njia iliyonyoka, na atukubalie matendo yetu mema, wala tusiwe katika wale watu waliopotea, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, amin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.